Umekunywa mara ngapi?
Nimekunywa mara tano.
Mara?
Vikombe vitano.
Ah, vitano.
Eh.
Okay. Umenitumia
Eh, nilikutumia asubuhi.
Namba yako?
Mwisho 91.
Ya, tizama.
Ilikuwa asubuhi saa 2. Ilikuwa saa 1 kama sasa saa 2.
92.
91.
Hebu tuma message yote, andika hata hai, mbona sioni?
Kutumia kwenye namba ya mwisho ile ya 91 ya Tigo.
Ah, Voda.
Voda, basi ngoja nilisend tu. Nichukua video na picha pia. Tayari.
Hii ndio video.
Eh, video, kuna video na picha. Hiyo ya mkono ndo picha. Hii ya video ndo nimeweka kipindi nimeweka damu ile maji.
Uliandika tarehe, saa?
Sikuviandika vipimo.
Sasa mtu atajuaje jamani?
Sasa hapo ndo kidogo nilikuwa nilisahau.
Umeanza kunywa saa ngapi?
Saa 2 kamili.
Saa 2 kamili. Umemaliza kunywa?
Saa 10 ilikuwa dakika kama 20 na kitu, kwa sababu ya msongamano hapa jiko la gesi ilikuwa kidogo ina watumiaji wengi, lakini nilikunywa ile asubuhi. Nimeanza ile chamiti ya kawaida tu saa 1, nimeanza na maji saa 1 nikawa nimekunywa chamiti kwenye ile saa 2. Saa nilichelewa kidogo kwanza ile 4A9, nikaanza hii dawa ambayo ulinipa, alafu 4A9 nikaja kunywa kwenye saa 2 na dakika kama na nusu hivi ndo nikaendelea tu na utaratibu wa kutofautisha lisali moja hiyo 4A5, na yenyewe nikaja kunywa saa 3 na nusu kwenye huo muda wa itimie lisali moja.
Sijakuelewa.
Ule utaratibu wa kawaida wa hizi dawa, achana ile ulinipa. Hii 4A5, 4A9 ilikunywa saa 2 na nusu kwa leo, kwa sababu saa 2 kamili nilikunywa hii dawa ulionipa ilipoanza. Pamoja nisogeze muda mpaka saa ngapi? Saa 2 na nusu. Baadaye saa 3 nilichukua ile saa 2 na nusu mpaka saa 3 na nusu itakuwa imetimia lisali moja, ndo nikanywa ile 4A5 kwa asubuhi ilivyokuwa hivyo. Lakini utaratibu wa hii dawa nyingine nilitumia kawaida saa 2, saa 4, saa 6, saa 8 mpaka saa 10.
Sasa nimetumia kampuni mbili.
Ndio.
Kampuni moja ni ya Uingereza ambao wao wanapojinasibu kwa mashine yao, yani kampuni yao, Wanasema ni zaidi ya 91% kwa ubora.
Ndio hii iliyoandikwa maneno maneno.
Na wanadai Unigold ndio, yani kilichotengeneza Unigold ndio wanachotengenezea, lakini wameeleza vizuri, ukinunua, ukipiga picha, ukisoma, wameandika vizuri sana, na ukisoma kwenye Unigold iko same. Sasa nafikiri wenzetu wana tabia kuziana leseni au vipi? Kwa hiyo mimi nitakupa miezi 3.
Ndio.
Mimi na wewe tutaonana baada ya miezi
3.
Lakini kama hii dawa itapatikana, maana hii dawa inapatikana masika tu, haipatikani nje ya masika. Lakini kuna sehemu kuna mvua nini, kuna mto, nimewatuma watu wakaitafute. Kama itapatikana, sina hakika, lakini kama itapatikana uitumie, uitumie mara moja tu katika hicho kipindi.
Na anatumia mara moja kwa
chai tu asubuhi, ya chai yako ndio majani yako ya chai. Kama una maandazi, una vitumbua, unakunywa, Usiweke chochote, kwa sababu hadi dakika 6 hii haijaonyesha kabisa mstari wote wa positive.
lakini usiwekee chochote.
Hii kwa mbali imechora, lakini hii kwanza ni gharama.
Hii
Gharama hilo boksi na vipimo 10, lakini bei yake labda nituuzia, lakini ndio maana tuvitumii, kwa sababu mi hapa nimewapima watu sita, ishanitoka 190,000. Kwa hiyo sasa hivi dakika 7 bado haijaonyesha positive. Kwa hiyo mimi nawe tena ni baada ya miezi Lakini hizi siku 3 kuanzia Jumanne, Jumatano, Alhamisi nitafute, huenda tukapata.
3.
Tukipata hapo sawa, tukikosa ndo mpaka tena masika tukiwa hai, mvua zikianza kunyesha ndio tutaitafuta.
Hiyo dawa ina gharama shilingi ngapi?